Muda usajili wa jaji wa mahakama ya upeo uliotarajiwa kuanza Jumatatu wiki ijayo. Hata hivyo, zoezi linaloendelea la kusaka jaji mkuu litaendelea. Hii imekuwa zamu ya rais wa mahakama ya rufaa William Ouko, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Joash Onsare.
Rais wa Mahakama ya Rufaa Jaji William Ouko alikuwa wa nane kuhojiwa na Tume ya Huduma za Mahakama JSC ili kujaza nafasi ya Jaji Mkuu. Ouko akieleza kuwa suala la kutoapishwa kwa majaji 41 limeathiri utendakazi wa mahakama, hasa Mahakama ya Rufaa anayoiongoza. Ouko anasema kwa sasa Mahakama ya Rufaa ina majaji 15 huku wenzake wakistaafu na mmoja kufariki.
But I don't think we are working smart. And so my legacy is that of a satisfied litigant who comes to court and gets justice expeditiously.
Rais Kenyatta wakati wa Jaji David Maraga alidinda kuwaapisha majaji 41, swala ambalo idara ya mahakama imekuwa ikilalamikia. Ili kutatua mrundiko wa kesi mahakamani, Jaji Ouko amesema atateua majaji walio katika sekta ya kibinafsi kusaidia iwapo atapewa fursa ya kuwa jaji mkuu.
There's an act of parliament that allows the Chief Justice to appoint lawyers in private practice to help the judiciary with the hearing of cases given our numbers.
Suala la ufisadi lilipojiri, Ouko alisema kuwa atashirikiana na mashirika mengine kuhakikisha ufisadi umekabiliwa vilivyo na wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria.
It takes two to tango. And so even as we try to address corruption within us, we also must be able to have corruption addressed without the judiciary, outside the judiciary.
Mahojiano haya ya jaji mkuu yakiendelea, Mahakama Kuu imesimamisha kwa muda usaili wa jaji wa mahakama ya upeo uliotarajiwa kuanza juma lijalo. Jaji Anthony Mrima na Wilfrida Okwany walitoa uamuzi huo leo ili kusikizwa kwa kesi nne za kupinga usaili huo. Hata hivyo, usajili wa jaji mkuu unaendelea. Zoezi la kumsaka jaji mkuu linaelekea ukingoni, kesho ikiwa zamu ya Profesa Wekesa Moni mwenye tajriba ya miaka 16. Atakuwa anatumia tajriba hiyo kuthibitisha iwapo ana uwezo wa kuongoza idara ya mahakama. Joash Onsare, TV47, Mahakama ya Upeo, jijini Nairobi.